Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, khutba ya leo ni endelezo la khutba tatu zilizopita, na tumefikia kuongelea watu wenye sifa saba watakaozibwa na kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Nimeshatangulia kwa khutba zilizopita kuongelea sifa nne, na leo tunaingilia kwa sifa ya tano, na tumeongelea mada ya kivuli cha Allah tabaraka wa taala tutakipata vipi siku ya Kiyama, baada ya kuwa tu tumeanza kuongelea uzito wa siku ya Kiyama, na tukaeleza ya kuwa jua litashushwa liwe karibu na sisi viumbe kwa kiasi cha maili moja, wakati saa hii jua liko mbali, baina yetu na jua ni kiasi cha mil 93 milioni. Lakini hivyo hivyo bado tukipigwa na jua tunatafuta mahali ambapo kwamba tutapata shelter. Kwa hiyo mwenye akili zaidi si yule ambao kwamba yuwatafuta kivuli kwa jua la duniani, jua ambalo kwamba liko mbali umbali wa mil 93 milioni, bal mwenye akili ni yule ambao kwamba atafikiria ni namna gani atapata kivuli siku ambayo kwamba jua litakuwa limeteremshwa iko karibu yetu sisi kwa kiasi cha mil moja peke yake. Tujiulizeni maswali, ikiwa jua liko mbali kwa kipimo cha mil 93 milioni na hakuna mtu anaweza vumilia nusu saa ama jisaa kuketi apigwe na jua vizuri, je, pale jua litakaposhukishwa hadi mil moja, 93 milioni hadi mil moja, ni nani ambao kwamba ataweza kuvumilia siku hiyo? Na siku hiyo tulitangulia kusema ni siku moja sawasawa na miaka 50,000 kulingana na siku za hapa duniani. Nusu saa hatuwezi kuvumilia jua lilokuwa mbali, tutaweza kuvumilia miaka 50,000 kwa jua ambalo kwamba limeteremshwa karibu yetu. Mtu mwenye sifa ya tano atakaopatiwa kivuli na Allah tabaraka wa taala ni huyu: wa rajulun da'athu imra'a dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Ni mtu ambaye kwamba ameitwa na mwanamke mwenye cheo, mwenye nasaba nzuri, mwenye mali, mwenye uzuri, akamwambia mimi nimejiandaa kwa ajili yako tu. Kisha mtu huyo aseme mimi namcha Allah tabaraka wa taala. Vijana wengi wanashindwa kutofautisha baina ya haya mawili. Mtu yodhania ya kuwa kule yeye kukosa kumtamani mwanamke ndo alama ya uchaji Mungu. Ikiwa wewe humtamani mwanamke, wewe una ugonjwa, huna uchaji Mungu. Ikiwa humtamani mwanamke, uko na ugonjwa, huna uchaji Mungu. Uchaji Mungu ni pale wewe utakuwa wamtamani mwanamke kisha waacha matamanio yako kwa kumwogopa Mola wako. Hiyo ndio uchaji Mungu. Ndio muone Allah katika Qur'an anasemaje? Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama yule aliyeogopa siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wake, siku ya Kiyama, na akaipiga vita nafsi yake na matamanio. Wallahi, ingekuwa tuna matamanio sote tungekuwa tuko katika mtihani. Mtihani ni pale watamani kitu wakiacha kwa ajili ya Mola wako, lakini wewe utamani, utasemaje umeacha kwa ajili ya Allah? Injini imenock, utasemaje ya kuwa mimi sitaki kuzini? Hata ukitaka kuzini injini yako iko yaweza fanya kazi? Haiwezekani. Kwa hiyo uchaji Mungu ni mtu ambaye kwamba mwanamke mwenyewe amemuita. Kwa nini Mtume amefungamanisha mwanamke kumuita mwanamume? Kwa sababu mara nyingi ni wepesi mwanamke kumfanya mwanamume azini, lakini ni mara chache mwanamume kumfanya mwanamke azini, ni mara chache sana, kwa sababu mwanamke akifikiria kuzini hufikiria mambo mengi.
Kwanza yafikiria uke wake kama ni brand new, ni mpya, yafikiria kwamba atakuwa second hand. Pili, yafikiria kwamba kuna capital D atapata ujauzito. Tatu, yafikiria kwamba kuna aibu itaenda katika familia. Haya mambo yakiketi kwa akili yake, inakuwa ni vigumu yeye kukubali wewe mshawishi azini. Lakini wewe mwanamke kukushawishi uzini na yeye, haufikirii kwamba utakuwa second hand, wala ufikirii capital D, wala ufikirii aibu kwa familia, manake waweza jificha familia wasijue. Lakini mwanamke atajificha, lakini unaambua kila kitu utaficha, lakini ujauzito ukionekana, yajulikana ilikuwaje, ilifanyika nini mpaka ukapata ujauzito. Hiyo yajulikana automatic. Hakuna mtu atamuuliza mwanamke mwenye ujauzito, ulifanya fanya nini wewe ukashika ujauzito? Ulikula amira ipi ukashika ujauzito? Kwa sababu yajulikana ni shughuli gani yafanyika ndio ujauzito upatikane. Sasa mwanamke, wanawake wa leo, hili la kuwa utapata ujauzito si jambo la tatizo, kwa sababu wazazi mara nyingi wakiwakemea mabinti zao wanawaambia sitaki uniletee mimba ya mapema. Binti amwambia usijali babangu, mimba hautaiona, lakini shughuli tutaendelea kama kawaida, kwa sababu siku hizi kuna dawa za mezwa. Yuameza wewe, piga penalti zote, lakini hautagonga neti, utatoa out tu au utagonga bimu. Hivi ndio ilivyo. Yaani mzazi amuoneshi mtoto namna ya uchaji Mungu, namna ya kuistiri heshima yake na kujihifadhi, bali kikubwa tuogopea mimba za haraka. Ndo akabakia mabinti zetu wanachezewa hali ya kuwa hawajaolewa, na wenye kutaka kuoa hawaozeshwi kwa sababu wamewekwa, utafikiri ni bidhaa yangojewa msimu ambao kwamba bidhaa hii itakuwa na bei ya juu ili iuzwe. Hivi ndivyo tulivyo sahihi, na hali vile imekuwa mbaya saa hizi. Mara nyingi nilikuwa najiuliza, je, ni kweli wanawake wote wanawapenda wanaume? Lakini katika fikra yangu ndogo, mara nyingine unaona mwanamke ukuambia mimi nitakunywa sumu kama siolewi na fulani, wasema huyu ampenda kweli, mashaallah, mapenzi ya kweli. Kumbe usilolijua ni usiku wa giza. Washangaa baada ya wiki moja ashaolewa na yule ambao kwamba ilikuwa yuko tayari yeye anywe sumu akimkosa, lakini baada ya wiki moja ambaye mzazi wake siwezi vumilia kuishi na yule. Wewe si ulikuwa uko tayari kula sumu ukimkosa huyu, mbona leo huwezi vumilia kuishi na yeye, lakini ulikuwa uko tayari kuvumilia kunywa sumu ufe? Jawabu nilipata ni nini? Nilipata kwamba mara nyingi wakipigania fulani, mimi ndo namtaka, ni kwa kuwa yule fulani ashafanya kipya kuwa second hand. Sasa akiolewa na mwingine aibu itadhihirika. Sasa ni bora nimpiganie huyu huyu anioe, ila taki niache yule mwingine atajua kwamba mimi nimefanywa second hand kupitia njia ya halali. Lakini lau huyo hangemuoa, ingejulikana ameenda njia ya haramu ndo akawa second hand. Sasa yostiri ile aibu kwa kumpigania yule yule aliyomharibu ili amuoe, hata kama baada ya wiki moja atamwacha. Hii ndo hali ilivyo, na si wote, lakini ni wengi walivyokuwa hivi. Bali nimewahi sikia mmoja katika marafiki zangu ananiambia, Muhammad, nimeshangaa sana, dada mmoja yutaka kuozeshwa na mwanamume asiyempenda, amekataa katika familia, familia imekataa, imwambia lazima umuoe yule, yule ni ibnu ammi, yule ni mtoto wa khalati yako, yule ni familia yako. Wewe utamchagulia vipi binti yako mume wa kumuoa wakati waona waume wengi? Ikiwa wataka muoe Ali binti yako, hakikisha maisha yake yote itakuwa yomuona Ali tu, amuone Muhammad wala Suleimani. Lakini moyo ni kitu ambacho kwamba hata mwenye moyo hawezi miliki moyo. Wewe waweza sema mimi sioi kabila fulani katika ujana wako, lakini ikifika wakati wa kuoa hilo kabila ulilosema sitawahi oa, ndio moyo utakuwa umeangukia hapo hapo, usikii uoni, mpaka ndugu zako wakukumbusha, wewe Halisi ulisema utaoa kabila hili, kwani hujui mwanamke ni kabila gani? Wasema nitafanya nini na moyo ushapenda. Moyo hauwezi kontroliwa na mtu. Sasa yosema kwamba huyu binti amelazimishwa olewe na kijana fulani, na yule anayependana anamwambia vipi, mbona tena utaenda kuolewa na wewe anipenda mimi? Hapo usijali, wacha yule anioe, nikiwa second hand itakuwa kila wakati hii ni haki yako peke yako.
Yaani huyu kazi yake tu afanye second hand, alafu shughuli itafanywa na wengine. Hali ndio imefikia hapa. Sasa mwanamke ni mara nyingi kumshawishi mwanamume aweze kuzini na yeye, hasa akiwa mwanamke kabila zuri, yuko na cheo, yuko na mali, yuko na urembo. Haya mambo manne mara nyingi inatuteka sisi wanaume. Na hizi visa si vya hadithi tu, mara nyingi tukielezea wote tuelezea kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam. Warawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak. Huyu Yusuf angalieni, ni nabii wa Allah, kisha mtihani wake ulikuwa mzito kushinda watu wote. Kwa nini mzito? Kwa sababu yeye ni slave, si mtu huru, slave. Slave lazima ufanye vile bosi wako yataka. Mimi nimejiandaa kwa ajili yako. Waghallaqat al-abwaba, amefunga milango yote, kisha waambia mimi nimejiandaa kwa ajili yako. Yusuf akizini na huyu mwanamke si aibu kwa Yusuf, kwa sababu huyu ni mtumwa, si aibu kwake, bali ni fakhri kwake, lakini ni aibu kwa huyu mwanamke. Vipi amestarehe na mtumwa? Lakini matamanio yamemtawala. Siku zote matamanio ya kujaa, ya kujaa. Hata kuku utamuona yopendeza kushinda binadamu. Wao mara nyingine washangai kuwaje wanawake wengi huyo akimbilia kuku, aishindwe kuwafikia wanawake, ndio akabidi amalizane na kuku. Sasa haya matamanio ni kitu hatari. Ikiwa wewe una matamanio na hauna uchaji Mungu, utakuwa sawa sawa na mnyama tu, sawa sawa na mnyama. Sasa amefunga milango yote, ambaye nimejiandaa kwa ajili yako. Yusuf ni mtumwa, asipokubali kuzini huyu atafungwa. Wa in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunanna min as-saghirin, ikiwa hatafanya nilichomwamrisha mimi nitamfunga na atakuwa miongoni mwa watu madhalilifu. Waislamu, ukifungwa umekosea, jela ina mateso. Je, umefungwa hauna makosa, utapata mateso kiasi gani? Na ukifunga umekosea, waambia umefungwa miaka 10, miaka 5, kidogo jua muda ukienda itaisha, nitatoka, si ndio? Lakini Nabii Allah Yusuf yuwafungwa mpaka atamani kile ambacho kwamba yule mwanamke yataka ndo kutoka kwake. Ndo utapata inaelezea sera kwamba Yusuf amefungwa zaidi ya miaka 10, yuko ndani na hana hatia, kisa amekataa kuzini na mwanamke. Na leo vijana wengi wanaofanya kazi nje tunawasikia, maanake mimi pia ni kijana kama wao, wafanya kazi nje wasema kwamba mimi bosi fulani amenilazimisha hivi, nikikataa atasema nimembaka. Na wanasema kwamba kule nje Mwarabu akiongea, sisi wengine tutachukuliwa kama ambaye ni watumwa. Hauwezi pinga ukweli, hauwezi sema ukweli zaidi ya Mwarabu. Anachosema Mwarabu ndio ukweli wao wanaposema. Lakini mimi sikejeli Waarabu, msije mkanikosea. Tunawapenda Waarabu na tunajua wako na ukweli na wanatekeleza amana na ahadi, lakini vile wanavyoeleza hawa. Sasa utapata kijana anafanya kazi nyumbani, lakini wasema alhamdulillah, mimi napata mshahara wa kufanya kazi na nampata mshahara wa kumshughulikia mke wa bosi, na hivyo hivyo mimi mwenyewe ule uraru na umaliza tena, wasema alhamdulillah. La haula wala quwwata illa billah. Yusuf alayhi salatu wassalam alikataa kuzini na yule mwanamke, si kwa kuwa yule mwanamke hakuwa mrembo, alikuwa mrembo. Si kwa kuwa hakumtamani, alimtamani. Ndio maana Allah sema walaqad hammat bihi wa hamma biha. Huyu mwanamke alikuwa na hamu na Yusuf, na Yusuf alikuwa na hamu na yule mwanamke, kwa sababu ni mzuri na kizuri cha vutia. Lakini yeye akawa ni mwenye kumtanguliza Mola wake, laula arraa burhana rabbi, akamkumbuka Allah na akaogopa Allah na akakumbuka akasema, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopa nikimwasi Mola wangu adhabu siku nzito ya Kiyama. Wengi wengi ambao kwamba wamewahi kuzini, na bila shaka hapa msikitini hakosekani katika nyote hata mmoja aliyewahi kuzini hakosekani, lazima yuko, atakubaliana na haya maneno yangu. Kabla hajazini alikuwa na hamu sana, lakini baada ya kushukisha ule mzigo yuwajisuta sana, yuwasikia dhiki, kwa sababu mara nyingi matamanio ya kupanda wavutiwa, lakini matamanio yakishuka Washangaa ni kitu gani umefanya, na hapo ndipo waudhika, walalamika na moyo wako kama kweli uko na imani. Yusuf amepata mtihani huo. Na mara nyingi tukieleza nabii wa Allah sema huyo ni nabii bwana, tutafikia wapi manabii sisi? Tutafikia wapi manabii? Wewe ikiwa ushatakidi kwamba huwezi fikia huko, hata ukifanya bidii ya kufika huko huwezi fika. Kuna kisa kimoja kimeelezwa, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Muhammadul Miski. Muhammadul Miski, yani Muhammad amewekwa na sifa ya misk, yani ilikuwa nukia harufu ya miski. Huyu kijana ilikuwa yeye akiuza vitu, akiuza maziwa, yazunguka kwa majumba, yapeleka maziwa, yauza. Sasa kwa uaminifu wake, utaratibu wake, nidhamu yake, kujituma kwake. Sikieni vijana, siku zote mwanamume anajituma sana huwa anapendwa na wanawake, lakini aliyeketi akiwa yeye yopenda starehe tu, kula migoka na miraa, hana kazi yofanya, huyo itakuwa wanawake wote wanamkimbia. Sasa huyu alikuwa anajishughulisha kuuza. Sasa kila akienda kuuza, na wajua wanawake, walillahi alhamd, sisi tunasema wanawake wana akili ndogo, si ndio? Ana akili ndogo. Mwanamke za kupenda kwa mwendo wako tu. Kwa nini unampenda Muhammad? Mimi vile anavyonipenda tu ndo amenimaliza, vile anavyotembea amenimaliza kabisa. Subhanallah. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye Allah amemjalia kuna matege. Tulipokuwa tusoma zama hizo, Muhammad, hivi ninavyotembea mimi kweli nitapata mwanamke atanipenda nimuoe? Sasa hiyo hujaniambia Muhammad, yule niliyomuoa alinipenda kwa mwendo wangu. La haula la quwwata illa billah. Sasa huyu kijana yuuza maziwa, mmoja katika wanawake akampenda kwa sababu ya kuuza kwake maziwa. Na mashallah ilikuwa amepewa uchaji Mungu, ameogopa Mungu, yuwafanya biashara yake kwa mipaka bila kumaasi Mola wake. Siku miongoni mwa siku akaleta maziwa vizuri, yule binti akamwambia, la, niingizie ndani, nisongezee hapa. Yule basi yafanya ihsan tu, yapeleka. Yule binti akamwambia, bana, mimi nimekufa na wewe, sisikii sioni isipokuwa wewe. Akamweleza yale maneno yetu tunaoeleza, huo tunaosema sili, sinywi, sinyi, silali. Ikiwa ufanye haya yote, wewe kwani ni binadamu ama ni nani? Maanake hata jini pia yuwalala, yuanywa, yuanya, yuala pia, lakini wewe hunywi, sinyi, sili, silali, sinywi, zote hizo ufanye wewe, si sawa na jiwe tu. Basi wewe kama mimi namuogopa Allah na sitaki jambo kama hili. Basi akaenda zake. Sasa siku hiyo huyu kibinti akafanya njama, akamvuta ndani, kisha akafunga mlango, akasema ima unishughulikie au nitangaze watu kwamba wewe umenibaka, kwa sababu ile nguo aliyovaa alirarua kabisa. Nguo ya Yusuf iliraruka nyuma, si ndio? In kanat kamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin, si ndio? Wa in kana kamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin. Sasa yeye akatumia hila yake akaipasua mbele ili yeye awe fasadakat, alafu huyu kijana awe min al-kadhibin. Sasa yeye awe mkweli, kijana awe mwongo, kwa sababu hii ipasuliwa kwa mbele, bi maana huyu ilikuwa yomtaka kwa lazima. Akamwambia chagua moja, ima nitangaze umeniwataka kunibaka au nishughulikie. Yule alipoangalia situation hii akaona hapa aina al-mafar, makimbio ni wapi? Akamwambia subiri, mimi niko rafu, nimechoka choka na majasho na nini, wacha nioge vizuri ili tukiingia katika kiwanja tuwe tuko sawa, ngoma draw, sio wanukia na mimi nanuka, haiwezekani. Basi akaingia aka withdraw na kudeposit vizuri chooni, lakini vile vitu alivyo withdraw na kuvideposit akabidi atumie hikma kwa kujipaka usoni. Sasa akajipaka vizuri kinyesi chake, akajipaka vizuri, alafu akatoka akamwambia, haya sasa niko tayari, niko tayari tufanye shughuli. Subhanallah, ni upi wewe mwenyewe mwanamume ukiona mwanamume mwenzako amejipaka mavi usoni, utamkumbatia ama utamkimbia? Je, binti akamwambia, wewe umeniongezea uchafu ndani ya nyumba yangu, toka toka haraka. Hiyo ndio salama yake, akatoka. Na wenye kueleza hichi kisa wakasema kuanzia siku hiyo yale mavi badala ya kunuka watu walikuwa wasikia rukia kama miski. Amefanya hivi kwa sababu ya kumwogopa Mola wake. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao kwamba wanajitahidi Ili wanitii mimi Mola wao, tutaongoza barabara sahihi, na Allah bila shaka atakuwa ni mwenye kukusaidia ili kumtii yeye. Ndio mara nyingi tukiwa tumwabudu Mola wetu tunamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tutakuabudu na wewe ndio tutataka usaidizi kwako. Huwezi mtii Allah bila kupata usaidizi kutoka kwa Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, tumeelezea hali ya kwanza, mwanamke mwenye cheo, mwenye uzuri, mwenye mali, mwenye kabila zuri, akimshawishi mwanamume katika uzinifu, basi huyu mwanamume aseme inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Si wewe uitwa na mwanamke ambao kwamba shaghala baghala, hajielewi, hujampenda wala hujablow na yeye, wewe humtaki mwenyewe, alafu sema inni akhafu Allah. Ni kwa sababu hajaendana na wewe unavyotaka. Dhatu mansabin wa jamal, mwanamke mwenye cheo, mwenye kabila zuri, mwenye urembo, mwenye mali, akikuita huyu ukisema inni akhafu Allah, ndio utapata kivuli siku ya Kiyama. Je, kwa upande wa mwanamke pia mwanamke yuweza shawishiwa na mwanamume mwenye cheo, mwenye uzuri, mwenye uchaji Mungu zaidi. Pia upande wa mwanamume inaweza patikana hiyo, mwanamume kumshawishi mwanamke. Mfano wake ni mke wa Nabii Allah Ibrahim. Mke wa Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni mzuri sana, lakini kulikuwa na mfalme dhalimu, haoni mwanamke yoyote mzuri isipokuwa yeye ndo wa kwanza kumchukua. Na kijiji ambapo kwamba Ibrahim ameenda, mfalme huo yuko sehemu, mfalme huo yuko, ilikuwa hakuna mwanamke mzuri kushinda mke wa Nabii Allah Ibrahim, na ilikuwa hakuna mtu mzuri kushinda Nabii Allah Ibrahim. Kwa hiyo siku zote at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat, yani mzuri na yeye apata mzuri zaidi. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim akamwambia mke wake, mimi nikiulizwa wewe ni nani yangu, nitasema wewe ni dadangu. Nikisema wewe ni mke wangu itakuwa ni vurugu kule, nitasema wewe ni dadangu. Dadangu vipi na mimi ni mke wako? Utasemaje dadako? Sema ukweli. Sema huu ni ukweli. Hii sehemu yote hakuna waliomwamini Allah isipokuwa mimi na wewe. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Kwa hiyo mimi na wewe ni mtu na ndugu yake kwa upande wa imani, si upande wa damu wala familia. Mfalme akaja kuletewa habari, Ibrahim amekuja na chombo, hao wote uliokuwa nao hawafai. Chombo cha Ibrahim kikali sana. Alipomuona yule mke wa Ibrahim, manake alisema niletwe kwake, alipomuona hivi akasema kweli huyu lazima nimtoe mimi. Sasa huyu mfalme yuko na cheo, yuko na mali, yuko na mansab, yuko na uzuri, yuko na kila kitu, lakini huyu mwanamke ikawa muomba Allah tabaraka wa taala mnusuru. Huyu mfalme kila akitaka kunyosha mkono amshike yule mwanamke, mkono unabakia ukitetemeka hivi, haufanyi, hauwezi kusongea tena, haumkaribii. Hawa ndo wachaji Mungu. Allah tabaraka wa taala anawahifadhi. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu wa 'amilus salihat, Allah anawatetea walioamini na kufanya mema. Ikawa hawezi, mwisho akamwambia yule jamaa amemletea huyu mwanamke, umeniletea jini ama umemletea mwanamke? Muondoshe huyu jini hapo. Akaondolewa na akarudi kwa mume wake kwa amani. Huyu ni mwanamke aliyoshawishiwa na mwanamume mwenye cheo na mali na kabila na uzuri na kila kitu. Aina ya tatu ni mwanamume na mwanamke wote washawishane kufanya uzinifu. Kwanza, mwanamke mzuri kumshawishi mwanamume. Pili, mwanamume mzuri kumshawishi mwanamke. Tatu ni mume na mke kushawishiana ili wafanye shughuli kama vile watu wanavyotoka date. Wanatoka date. Ukiwasikia vijana wanakuambia wanawake kama viatu, tutabadilisha ninachotaka. Wewe ukiwa uitakidi mwanamke kama kiatu, jua manzila yako kwa mwanamke ni kama mguu. Mguu uko na daraja ama una daraja? Ha? Hivi mtu akikupatia Kitu chakula alafu kusongezea na mguu, wasikiaje? Dharau ama heshima? Sasa wewe kuwa ni mguu, kwa nini mwanamke wako asiwe kiatu utakachovaa wewe? Lakini mmoja mwenye hekima aliulizwa, vipi, wasemaje, ni kweli? Akasema ndiyo, mwanamke ni kiatu kwa mume aliyeridhika awe mguu wa kuvaa hicho kiatu, na mwanamke ni taji kwa mume aliyoridhika kuwa mfalme wa kuvaa hilo taji. Kwa hiyo vile utakavyomchukulia mwanamke wako ndivyo itakavyoonyesha heshima yako iko kiasi gani mbele ya jamii. Sikiani hichi kisa, namaliza na hichi kisa peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bainama thalathatu nafarin yatamashawna akhadhahum almatar faawaw ila gharin fi jabalin, baina watu watatu waliokuwa wakitembea, mvua ikanyesha kama hivi leo vile inavyonyesha saa hii. Ilipokuwa ikinyesha, wakabidi watafute mahali kujihifadhi wasitote, wakaingia ndani ya pango ili ile mvua imalizike waendelee na safari yao. Fanhattat ala fami gharihim sakhratun min aljabali fantabaqat alayhim, ikateremka jiwe kubwa ikaziba ule mdomo wa pango waliloingilia. Na pango Islamu, ukiwa umeingia na hapa hujui wewe utatafuta barabara ya pili ya kutokea. Pango haina mlango wa nyuma. Wewe usidhanie pango nyuma ya Kiswahili na mlango wa mbele na wa nyuma, la, mpaka ujue. Kuna mengine ambayo kombe na mlango wa nyuma. Nakumbuka nilipoenda Tanga niliingia katika pango, mlango nilioingilia na nilotokea nilitumia 50 minutes tutembea ndani. Kuna kutembea kulalalala, kuna kutembea kutambaa, kuna kutembea kiubavu, kuna kutembea hivi, inalingana na ile sehemu uliofika. Basi jiwe likaanguka likawaziba hawa. Sasa ni moja katika mawili, hakuna anayejua wao wako ndani, hakuna atakaowasikia wao wakiwa ndani wakipiga fujo, na hakuna simu mtumie message fulani au mpigie fulani, hakuna. Na hata watu wakijua wako hapo ndani, hakuna trakta ambayo kwamba itakuja iondoshe hilo jiwe, hakuna. Sasa ni moja wao wafanye, wamwombe yule Allah anawasikia wako pale ndani. Sasa mmoja wao akasema kila mmoja muombe Allah kwa jambo ambalo kwamba amelifanya sadiqan lillah, amuombe Allah nalo ili Allah tu atupatie faraja na aondoshe hili jiwe. Miongoni mwa hao watu watatu kuna mtu aliyokuwa akiomba akisema, Allahumma innahu kanat li ibnatu ammin ahbabtuha kaashad ma yuhibbu rijalu nisa, ewe Mola wangu, mimi nilikuwa na cousin sister yangu, mtoto wa ami yangu, nilikuwa nikimpenda zaidi kama vile mwanamume anavyopenda wanawake. Watalabtu ilaiha nafsaha faabat, na nikawa nampiga mistari, namrushia mistari, kila nikimrushia mistari anakataa, sema mimi namuogopa Allah, sitaki kuzini. Hatta atiyaha bimiati dinarin fataibtu hatta jama'tu mi'ata dinarin fajituha biha. Asema huyu mwanamke ilikuwa akikataa, lakini akaweka sharti ili huyu isiwe vurugu, isiwe atambaka. Akamwekea sharti, akamwambia niletee dinari 100 na mimi nitakupatia kitu nataka, kwa sababu yajua hawezi pata huyu. Amwekea sharti hiyo kwa sababu moja kwa moja kama staki, huenda akambaka kwa nguvu. Sabora atumie ile, lete dinari 100 nitakuachia unachokitaka. Asema nikajitahidi, nikajitahidi mpaka nikakusanya dinari 100. Fajituha biha falamma waqa'tu baina rijlaiha qalat ya abdallah ittaqillah wala taftah alkhatima illa bihaqqi. Nikamletea 100, nikafunga kila mahali, nikawa najua hatuonekani. Kisha baadaye shughuli zitaka kufanyika. Sasa nishajiweka juu ya mapaja yake niendelee na shughuli, bimaana 100% hapo inaweza pita shughuli. Hapo ndipo mwanamke akamwambia, mche Allah, mche Allah tabaraka wa taala, usifungue pete isipokuwa kwa haki yake, usifungue pete iliyofungwa isipokuwa kwa haki yake, kwa sababu mwanamke ni mwanamwali, bado barabara yake imefungika. Sasa usifungue isipokuwa kwa haki yake, na mche Allah tabaraka wa taala. Asema fakumtu anha, nikainuka na nikamwacha huyu mwanamke, wakati naweza fanya shughuli zangu, wakati naweza fanya kila kitu, lakini nilipoambiwa mche Allah, hapo nikaingiwa na uoga kuogopa wewe. Fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafraj lana minha furja fafaraja lahum.
Ikiwa wewe wajua ya kuwa nimefanya hivyo kwa sababu ya kutafuta radhi zako na kutafuta msamaha wako, basi ikiwa wajua nimefanya hivyo kwa ajili yako ya Mola wangu, tupatie faraja, uliondoshe ili jiwe ili tuweze kutoka. Na alhamdulillah jiwe likaweza kusongea, na hao wengine wawili waliobakia kila mmoja akaomba kwa jambo lake hadi jiwe likaondoka, na hapo walillahi alhamd wakatoka kwa salama. Kwa hiyo jambo la tano, vijana sikilizeni, vijana sikilizeni vizuri, manake nimesikia habari za kusikitisha sana, na ambao kuna wanawake wanaotoka hapo kwenda kufanya kazi nje, wanafanya kazi nje ikiwa wao wako na waume zao hapa na kule wameolewa na waume wengine. Yani huko wako na waume wa nje na wako na waume wa nchi yao. Akitoka kule akipanda ndege ametalikiwa kule, yuaja yuendelea shughuli wa huku. Akitoka huku huku ametalika jatalika, yuwahusu yuaenda kwa mume mwingine kule. Tumcheni Allah tabaraka wa taala na tujue ya kuwa Allah atatuhesabu kwa yale yote tunayoyafanya, na saa hii ndo turudi kwa Allah tumwombe msamaha na tumwambie yale yote maovu tuliyoyafanya. E Mola wetu tusamehe, na azidi kutupatia wepesi wa kumtii na uzito wa kutomwasi yeye Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.